Kwa hiyo ndo kabisa umekuwekea mziki ukatike kabisa.
Shoga yangu, sio kukatika tu ninavyokuambia. Si unajua mimi nikivaga kijola, sivagi kitu ndani. Nimepigwa mabao ya makalio. Yaani hapa ninavyokuambia nikivua ile dera sidhani kama sina alama za mikono kwenye makalio yangu nakwambia. He.
Sasa kwa nini unachukua mume wa mtu? Mume wenyewe sasa wa ile familia ya Ashura Kiuno. Unaijua kabisa yani matatizo matupu kule umeenda kuyafuata.
Shoga yangu, shoga yangu. Hivi unamjua Kamote vizuri wewe? Kamote anitafuta akiwa hana hela na mimi udhaifu wangu si unaujua shoga yangu, nikishaona hela tu siwezi kujizuia. Kanionyesha tu hela mimi nakwambia ndo nikaingia kwenye 18 zake. Kilichonikuta sasa ndo hicho. Hivyo hapa nimekuja shoga yangu nistiri siku mbili tatu hizi. Nikae hapa kwanza. Alafu tena unisaidie kwenda kule nyumbani maana nilivyokimbia nimesindika tu geti sijafunga hata na funguo.
Tatizo lenu nyie mnanisahau sana. Yaani mmenisahau. Mkiwa na matatizo ndo mnakumbuka bendera iko wapi. Yaani nitaenda tu kwa hiyo nitafanya kwa sababu ndo shoga yangu. Ay, niambie umeweka sehemu gani hiyo funguo?
Iko pale pale mlangoni tu, yani nimesindika tu geti funguo nimeacha pale pale.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Mzee Mnole, nimekuita hapa mara moja, nataka tuongee kama watu wazima. Unajua mimi nipo katika pande hizi pande mbili. Mimi ndio shekhe ambaye nilimfungisha ndoa binti yako pamoja na kijana wangu Mfinanga. Lakini pia mimi ndio mjomba pekee wa Mfinanga. Yaani mama yake Mfinanga, mimi ndi kaka yake. Sasa kuna tukio nataka nifanye hapa. Naomba tusilaumiane. Sitaki lawama. Nadhani umenielewa Mzee Mnole.
Hii nini?
Hii hapa ni talaka. Nataka umpelekee binti yako Shakira. Na hii talaka hii imezingatiwa kila kitu. Nadhani umenielewa.
Wewe una akili kweli? Kichwa chako kinafanya kazi vizuri kabisa? Ha? Hili ni tusi. Unanipa mimi talaka Mwinyi Mnole? Kwa hiyo mimi nimeolewa na mwanao Mfinanga. Ha? Sasa nisikilize. Kama umeshawahi kuona paka na lala chali, hii talaka mimi nitapokea. Kama hujawahi kuona paka kulala chali, hiyo talaka mimi sipokei. Ngo, ngo, ngumbalwe. Shabash. Na una bahati wewe umevaa kanzu, vazi la mitume na manabii. Bila kuvaa hiyo kanzu ningekuchapa makofi 12 hapa hapa ugenini. Mimi siogopi, mimi ndo Mwinyi Mnole aka King. Na nikiondoka hapa naondoka na mwanangu Shakira. Hakai tena kwenye nyumba. Za mwamwe pua kaa tanuri. Nyo.
Hivi Mfinanga, mjomba wako anajitambua kweli? Yaani ugenini alipiga makofi 12 na nyumbani je? Sasa alipiga makofi 40 huyu. Mpuzi kabisa huyu mama huyu.
Mjomba, achana naye. Huyo ndo zake. Nigeo talaka nikampe mwenyewe.
Ana bahati. Ana bahati.
Achana naye.
Hiyo ni nini?
Hii ni talaka yako. Shika. Shika.
Sasa hizi
Ah, salama tu. Sijui unaelekea wapi?
hivyo unamuelewa? Yaani we baba, swali lako na nguo zako hata haviendani. Unaona kabisa nimebeba abiria, unaniuliza naenda wapi? We nani?
Ah, labda hujanielewa tu. Namaanisha hivi, hii si bodaboda, eh? Mara nyingine mnaweza mkapandisha mshikaki. Kwa mnaweza mkanipakiza na mimi mkaniacha napoenda, nyinyi mkaendelea na safari yenu.
Ah, nishakuelewa. Sasa sikia, mimi nimetoka zangu huku kwenye hiyo gesi ya 5,000 hapo yenye kunguni, nimemtoa huyu dada nampeleka huku kwao. Usimuone hivi amenuna, amekopwa.
Kwani wewe bodaboda vipi wewe? Habari zangu nakuja kumhadisia huyu mbaba hapa barabarani zinakuhusu? Hem, nipeleke nyumbani huko.
Nisamee.
Ah, ah. Kwa hiyo huyu amekopwa, eh? Ah, unajua mi binafsi yangu kama Mdeme midfield kisheti mzee wa bako, mtoto kama huyu kwenye timu yangu mimi hawezi kwanza akakutana na majanga kama haya. Yaani kwa kitu gani hasa mpaka nimchukue afu nishindwe kumpa hela? Eh? Sikiliza, huyo alifanya hivyo kakosea. Japo huyu mimi vitu vyangu hana, lakini nisingeweza kufanya kitu kama hicho. Kwanza huyu bado ujue, huyu hajaingia hata timu ya wakubwa. Huyu kama kwenye timu under 17. Yaani bado kitoto bado kibichi. Lakini sasa sikiliza, mimi nachoona, mimi nitamlipia hiyo hela.
We, umlipie nani? Umlipie nani baba? Yaani hapa yenyewe unavyoniona nimepigiwa simu, nimeenda huko, nimedinywa hata 50 mbovu sijapewa. Alafu naniambia unilipie, umlipie nani? Hem, tuondoke huko, nishakwambia dadangu ananilipia.
Hebu nisikilize. Wewe ujue ndio umetoka naye safari toka mwanzo mpaka hapa, unamjua vizuri alivyo. Kwanza hapo unavyomuona, huyu kakasirika au sura yake ndio ilivyo? Eh bwana, tusifanye mengi. Wengine hao wanakuwa wanapigana ngumi hao. Tutakuja kupigwa hapa afu tusijue kama umepigwa au labda umegongwa na gari. Mimi naomba nimlipie. Hawezi kukubali hapa, lakini mimi naomba nimlipie ili nipeleke na mimi safari yangu.
Utamlipia nani wewe? Nimekwambia dadangu yupo nyumbani atanilipia. Utamlipia hiyo vipi? Mngekuwa mnaweza kunilipia si mngenilipia tangia gesi nyie. Hem, tuondoke, unanichelewesha na wewe.
Ah, sasa sikieni. Mimi hapa mtu mzima, msigombane. Taratibu wote mtapata. Wewe hapo abiria, wewe hapa abiria wangu. Wote mnaelekea hivi. Sasa nachotaka nifanye, huyu nimpitishe kwao, wewe nikupeleke unapoenda. Kama unaweza kubanda mshikaki, panda twende. Ila kama huwezi, nisubiri niende nirudi.
Hamna shida.
Ngoja kwanza. Kwani unaenda wapi?
Mimi hapa unavyoona hapa nafuata gari yangu ipo service. Umeona? Nikaamua nije mara moja hapa safari yangu kisha nipitie gari ndo niende kwa dada yangu.
Ah, kwa dada.
Nenda kwa dada yangu.
Hem, tuondoke, unanichelewesha na wewe.
Taratibu, wote mtapata. Panza twenze.
Ah, sawa.
Bana usinisogelee wewe vipi?
Nyie jamani msigombane.
Sasa nikusogelee una nini bana?
Usinisogelee hii.
Nishakwambia vitu vangu una.
Wewe nafasi yote huko nyuma ina maana hiyo haikutoshi. Una mwili gani wewe?
Sasa uone kama kuna kama kinjia hivi kidogo mtu unakuwa unateleza.
Bana usinisogelee, usinisogelee.
Hemu sikilizeni. Rudi nyuma tuondoke.
Ah, nirudi nyuma vipi? Hii siti yenyewe ilivyokaa si unaiona lakini?
Haya.
Wewe mbona nafasi nyuma hivyo? Bana una mwili gani wewe? Una mwili kaa tembo. Hebu sogea huko nyuma bana. Wewe mzee vipi tusiharibiane siku? Wewe vipi babu?
Ujue nyie wote hamjanilipa, nitawashusha.
Ah.
Nisikilize nikwambie, mimi nimesema hivi, mimi nitamlipia. Kwani shida iko wapi?
Sasa nimepia ndo uje mbele, nawe si utulie, si umetoka gesi.
Hii siti yenyewe jinsi.
Ana barabara bwana, tulie tulieni. Alafu na bodaboda wewe ndio umeataka yote.
Emo. Boda boda.
Nimekwambia nipeleke nyumbani dadangu ananilipia, unaanza kupakia na wengine barabarani.
Boda boda. Hii siti yenyewe umeona ilivyokaa hivi? Ipo kama mlima. Yaani kila anavyokaa naona tu nafanyaje?
Bana
Nasogea.
Ah.
unanibana wewe mzee bwana. Sogea huko nyuma nakubana nini?
Sasa tulia. Hiyo siti huko nyuma naijua, hayo machuma anaumiza.
Umeona hiyo?
Sasa wewe kama unaogopa wanaume, gesi ulifuata nini?
Ehe.
Sio maswali ya kuniuliza hayo maswali. Oya, nishachanganyikiwa hapa, ujue usiniharibie siku na wewe.
Usinitishe hujanilipa bwana.
Alafu isitoshe nyie bodaboda mnakaaga hata kwenye tenki.
Sawa. Sawa.
We vipi? Eh? Mbona tunavutana hivyo mkuku mkuku kama hivyo jamani?
Unauliza vipi? Hapa nimekuja na jipya. Nyumbani kwangu leo kuna ugeni.
Ugeni?
Ugeni ndio, na maana hujanielewa. Kitawi ndege kaja kwangu. Kasema huku mmemtoa kidako mkingisa, mmempiga, kakimbilia kule. Sasa mimi hapa kilichonileta, nimekuja kuwapa taarifa. Kama mnamtaka yupo kwangu, kama mnataka abaki pale pale, haya. Habari ndio hiyo.
Hey, ina maana ule kizomo alipokimbia leo kakimbilia kwako wewe, si ndio? Ngoja tu kwa Ashura Kiuno.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mama!
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mama! Mama! Toka huko ndani!
Nini tena?
Mama, yaani kumbe kitaendege alipokimbia, kakimbia kwa kibendera, si unamwona?
Ha? Kweli? Ndio. Hakuna kuchelewesha. Si aogope yeye kama nani? Nywele kama mkia kondoo twende. Twende pisha pita.
Chap chap huni chap chap sila.
Nichukuliani kisu.
Chap kedi ko chap ile kigangsta. Chap kela kadi chap tafuta mahela. Chap kedi rize sia inakumbwela. Chap chap kinunda babake ile.
Wewe hivi ushai kupataga mafua?
Ndio.
Ah. Ukipataga mafua wewe unafutia nini?
Shi. Hasa swali gani hilo jamani? Si kitambaa.
Kitambaa eh? Sasa kama wewe unafutia kitambaa, unaona kabisa mlango umefungwa pale. Kwa nini unataka kutumia mkono wako kugonga? Sikiliza bwana. Huyu bwana asitucheleweshe. Inaonekana kabisa hapo hamna mtu. Kwa hiyo hatutokea mtu wa kumlipia. Cha msingi mi naona bora tu wewe uende ukajipigie tu vitu vyako ili mradi ile mambo mengine yaendelee.
Boda boda, usimsikilize huyo mzee mwenye kikofia. Hapa mimi ndo nyumbani kwangu na naishi mimi na dada yangu. Kwa hiyo cha kufanya, mpeleke huyo huko anapoenda, alafu baadaye baadaye utakuja hapo utachukua hela yako.
We, mi hapa sitoki. Sitoki, sitoki. Ikiwezekana songa ugali tule, mi hapa sitoki. Bila bukujela yangu siondoki. Mi michezo naijua, mi kitambo hapa mbande, unanichukuliaje? Mi hapa siondoki bila hela yangu. La sivyo kubali blaza nilipe hapa. Wewe ulitamba kule, umetamba, umetamba. Haya, nipe bukujelo yangu.
Alafu isitoshe, unajua huyu na huyu bwana alomkopa inaonekana la kwa wawili moja. Huyu naye atakukimbia. Mimi nachoona cha msingi, mimi ni bora tu nilipie ndugu yangu, nitalipa mara 10 ya hiyo hela. Umeona, ndugu yangu aende akajipigie vitu vyake kwa sababu mimi sio vitu vyangu. Au unaonaje ndugu yangu?
Kiukweli mimi vile sio vitu vyangu, ila kwa sababu umejitolea, kiukweli siwezi kukuangusha. Mimi ile sura taifunika shuka, kikubwa ni ichape hela yako mjomba isienze bure, na nitakupa ofa na kupeleka bure, utanisubiri hapo. Mimi hata nyumbani mke wangu yupo kama huyo, sijui mapacha waga, nafunika tu na mto na ichapa. Kwa bwana, siwezi kukuangusha.
We, kumbe nyie akili zenu zinafanana eh? Yaani huko nilipotoka nimechoshwa, hata hamsini nyekundu sijapewa. Na hapa pia mje mnichoshe kwa ajili ya bukujelo. Hata uniongezee mara 10 hapa kwangu hupati kitu.
We, hasira zako peleka huko. Mimi hata hapo utaniwekea, hata kama umechoka. Kikubwa tu ile yetu isiende bure. Afu blaza wewe anakuchelewesha. Umeacha gari lako kule Mbande, acha nikupeleke. Tuingie huko nikaichape.
Nakwambiaje, utake usitake, huyo abiria wako utampeleka huko, alafu baadaye utarudi hapa kuja kuchukua bukujelo yako, dadangu atakuwa isharudi.
Wewe hiyo nguvu unaitolea wapi? Yaani ndugu yako hayupo, afu unazungumzia maswala sio aende arudi baadaye. Wewe nenda kale mzigo bwana.
Cha kukusaidia dada, nakupa ofa. Choose one choice. Chagua nikupeleke chumba cha funguo hii au hii, ila vyote VIP, usijali. Usitishwe na ukubwa wa funguo.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kuna nini hapa? Mbona sielewi?
Bora hata dadangu ulivyokuja. Maana hapa nilikuwa nishaanza kudhalilika. Yaani hapo kama una bukujelo naomba unisaidie kumpa huyo boda boda.
Kwani mlikotoka huko mjaelewana au?
Tutaongea. Wewe kama unayo bukujelo naomba unisaidie kumpa. Bukujelo yangu naitoa lakini utanipa. Usijali.
Nitaisusa.
Bendera. Wewe kitaendege umemwacha chumbani au sebleni? Yupo koridoni, nimemwacha. Sawa.
Ilo geti lako umelifunga au liko wazi?
Geti nimelifunga.
Nenda basi kafungue.
Tulieni basi.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura,
Nisikilizeni. Mimi naenda kule. Mkisikia tu Latifa ni sharti ya kwapani, ndio mnakuja.
Ashura huyo.
Mmesikia? Tulia hapo hapo.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Kama nilivyowaambia, usije mpaka hapo nitakapokuambia ni sharti ya kwapani. Unanielewa?
Mama, njoo amelala.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Taindege. Taindege. Njoo nisaidie kulivuta ile geti ili nilifunge.
Nakuja.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Tulia hapo hapo ulipo, usitikisika wala nini, kitakulamba. Ehe, unajifanya wewe kuwa mwanamke sana, si ndio? Eh? Unachukua mwanamume wa mtu alafu unakimbia. Ulitegemea nini? Sisi huko hatukujui.
Tifa, mbona kama ameshamkamata? Twende.
Wewe katuambia mpaka atuite ndo tunaenda. Usijitiki ile hapa.
Jamani, we mama umetokea wapi? Mimi jamani, mambo mimi siyataki kwenye nyumba yangu. Ugomvi ugomvi mimi sitaki kabisa. Kauli ya nini huko?
Ah, vile ulituita ulitegemea nini? Umekuja nyumbani kuja kutuita ulitegemea nini?
Kumbe Kibendera ndo umenisaliti kiasi hicho.
Ah, ulizani wewe una mashoga hapa au una marafiki hapa? Wale vifuniko vya soda. Ukiongea nao ukifanyaje nafoka na kunywa. Wale wasaliti tu kama Yuda. Sekeli fakati.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Tifa! Tifa! Nishantia kwa pani.
Mama Papa! We Makombo. Makombo. Hii. Blaza kaondoka tena. Jamani, naombeni msaada. Makombo.
Makombo amka basi na wewe.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000?
Eh.
Ah, wewe babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura, Ashura yo, Ashura, Ashura yo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura